Rosatarabadahasakatarababozинama. Ropototomosotarabadadabas. Rotataparabotaparabasadabahataras. Ratapasokotorobodasatarabadaha. Rotamasakamayasanta. Rotamasakataya balahandos. Rotamasatarabahasakatarababa. Rotamasatanamadabadatarabades. Rotabasatarabadahasataraba. Rotabasekarabadatabas. Rotabasatarabadatarabados. Rotadadadadabahasekadabadosea. In the mighty name of Jesus. Thank you, Heavenly Father.
Thank you, Father.
I want to welcome everybody that is joining us this morning, wherever you are. The Lord, you bless you.
Mungu atawabariki.
The Lord do you good.
Mungu atawatenda mema.
It is always a joy to reach out to our people,
Ni vyema kila wakati kufikia watu wetu, kuwapa tumaini, kuomba pamoja
to give hope, to pray together, and to bring the word of life.
na kuleta neno iliyo na uhai.
Wherever you are, may the Lord bless you
Popote mlipo, Mungu awabariki
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In John chapter 1, the Bible says,
Katika Yohana 1 maandiko yanasema,
in the beginning was the Word,
pale mwanzo kulikuwa neno,
and the Word was with God,
na neno lilikuwako na Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
and the Word was God. The same was in God in the beginning.
Hivi ndivyo alikuwa na Mungu tangu mwanzo.
All things were made by him,
Mambo yote yaliumbwa kwa ajili yake,
and without him was not anything made that was made.
na bila yeye hakuna kile kilioumbwa ambacho twakiona.
In him was life,
Kwake kulikuwa na uhai,
and the life was the light of men.
na uhai ulikuwa mwanga wa wanadamu,
And the light shineth in darkness,
na mwanga wa angaa katika giza,
and the darkness cannot comprehend it.
na giza haiwezi kusimama tena.
I want us to have 5 minutes or so of prayer
Nataka tuwe na dakika kama 5 hivi za maombi,
and proclaim the word of the Lord in the atmosphere
na tutangaze neno la Bwana katika anga,
and declare that the dark cloud that is covering the people will be destroyed by the light of God.
na tutangaze kwamba giza kuu ambayo imefunika watu itaondoshwa na nguvu za Mungu.
The light shines in darkness, and darkness cannot comprehend it.
Nuru yaangaza kwa giza, na giza haiwezi ikasimama tena.
Darkness can only be conquered by the light of God.
Giza yaweza kuangamizwa tu na nuru ya Bwana.
And his word is a light.
Neno lake ndilo mwanga.
We proclaim what he has declared.
Twatangaza vile ambavyo amesema,
And as we proclaim it, light will shine in the hearts of men.
na tukitangaza hiyo, mwanga utaangaza katika mioyo ya wanadamu.
The Bible says in Hebrews 13, verses 5,
Biblia yasema katika Waebrania 13 aya ya 5,
let your conversation be without covetousness,
basi wacheni kuongea kwenu kusiwe na ile tamaa,
but be content with such things as you have.
lakini mkaridhike na kile ambacho mko nacho.
For he has said,
Maana amesema, sitawaacha kamwe, wala sitawaacha.
I will never leave you nor forsake you. So that we may boldly say,
Hivi tukaseme kwa ujasiri,
the Lord has said,
Mungu amesema.
so that we can boldly declare,
Hivi tukatangaze kwa ujasiri,
the Lord has spoken, so that we can boldly proclaim what he has said.
Mungu amesema. Hivi tukatangaze kile ambacho amesema.
Light shines in darkness.
Mwanga waangaza kwa giza, giza haiwezi kasimama tena.
Darkness cannot comprehend it. We lift our voices wherever we are,
Twainua sauti zetu mahali pote
and we drive away darkness by what God has said.
na twaondosha giza kwa kile Mungu amesema.
For he has said, I will never leave you nor forsake you.
Maana amesema, sitawaacha kamwe.
So we can boldly say, the Lord is my helper.
Kwa hivyo tunaweza sema kwa ujasiri, Mungu ndiye msaada wangu, sitaogopa.
I will not fear. What man shall do unto me?
Ni nini hiyo mwanadamu aweza akanifanya?
He has said, we boldly say, darkness must leave.
Amesema, tuwasema kwa ujasiri, giza lazima iondoke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Open your voice and drive away darkness by proclaiming what God has said.
Fungua kinywa chako uondoze giza kwa kutangaza kile Mungu amesema.
Any darkness that have covered the mind, any darkness that is covering the earth, any darkness that is trying to cover the church, we drive it away.
Giza ambayo imefunika mawazo, giza iliyofunika moyo, giza inayofunika kanisa, twaiondosha, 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 twaiondosha
We drive it away. We drive it away. We drive it away by proclaiming the word of God.
kwa kutangaza neno kwa jina la Yesu.
In the holy name of Jesus, we proclaim light.
Twatangaza mwanga, twatangaza kile Mungu amesema kwa jina la Yesu.
We proclaim what God has spoken. In the name of Jesus, we proclaim what he has said. We proclaim his word in the atmosphere.
Twatangaza kile amesema, twatangaza neno katika anga, twaondosha kazi za giza, twaondosha kazi za uovu kwa jina la Yesu.
We drive away the works of darkness. We drive away the works of evil. In the name of Jesus. Oh, you have said.
Umesema na twasema kwa ujasiri, wewe ndiwe mwanga, wewe ndiwe wokovu wetu kwa jina la Yesu.
Therefore we boldly say, the Lord is our light. The Lord is our salvation. In the holy name of Jesus, you have said it.
Umesema Bwana, na kwa hivyo twasema utakomboa wanadamu kutoka nguvu za giza ambazo zimefunika mioyo kwa jina la Yesu.
Therefore we say, the Lord, you deliver humanity from the force of darkness that is covering the earth. In the holy name of Jesus. Oh, you have said it.
Umesema Bwana, na twasema kwa ujasiri, twainuka tuangaze, maana nuru imeangaza na giza haiwezi simama.
Therefore we boldly say, we arise and shine, because the light has shined, and darkness cannot stand the light. The glory of the Lord is covering our earth.
Utukufu wa Mungu unafunika macho yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shanamakatosa, Tinedebosakataya, Sinemotalabadahande, Sinemotolobolobohosaya, Sindelepololobosa,
Rabla kozataba rande shetebre rakapazotobo mahadabalabaganda reshetebrekoziabaga rindo satabalabahandelelebozia.
Shkererebosanda, Shanamalalabosa, Shkererebosalalaboy, Shatalabokasaya.
In the name of Jesus. Magadabasokopolaba kurakabanabahandololobo roblekozibaga.
We drive away darkness.
Twaondosha giza, twaondosha giza,
We drive away darkness. We command darkness out of our nation, out of our government, out of our territory, out of this nation, out of this city.
twatangaza giza iondoke kwa taifa, kwa serikali, kwa maeneo yetu, iondoke kwa taifa hili, iondoke kwa miji, kwa jina la Yesu, iondoke kanisani.
In the name of Jesus, out of the church. Oh, we command darkness out by the authority of Christ.
Twaondosha giza kwa mamlaka ya Yesu.
You have said it.
Umesema, na kwa hivyo twasema kwa jina la Yesu.
Therefore we speak in the name of Jesus. We give you praise.
Twakupa sifa, twakupa utukufu, twakuabudu Bwana.
We give you glory. We give you worship, Father. Thank you, mighty God.
Asante Mungu mkuu.
Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sing hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, We sing hallelujah to the Lamb of God.
Hallelujah. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah to the great I am. Hallelujah.
Oh,
Hallelujah. There is none like you.
hallelujah.
Hallelujah. We
We worship. We worship in our houses. We worship wherever we are. We worship. We worship you, Father. Shatalalabos.
Hallelujah to you.
Zamalatolalabasalalalabos.
Hallelujah.
Okolalabos. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Before your presence, singing hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
We give you praise.
Tunakupa sifa.
We give you glory, Father.
Twakutukuza e Bwana.
We sing hallelujah to you.
Twaimba haleluya kwako.
We join the heavenly hosts.
Twaungana na viumbe mbingu.
We join the angels.
Twaungana na malaika.
We join the 24 elders.
Na wazee 24.
We join the four living creatures.
Twaungana na viumbe vinne vilivyo hai.
And we say, holy, holy, holy
Twasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu mkuu,
is the Lord God Almighty, who was and is and is to come,
aliyekuwa, aliye na atakayekuja,
who alone is worthy to receive power,
ambaye peke yake astahili nguvu, kupokea utukufu, kupokea utajiri, kupokea heshima.
to receive glory, to receive riches, to receive honor. We give you worship. We give you glory.
Twakuabudu Bwana, twakutukuza.
Thank you that you're moving upon the earth.
Kote duniani
And you will do what only you can do.
utafanya kile wewe peke yako waweza kufanya.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Even now, Father, glorify your name and your Son.
Hata sasa tukuza jina lako na mwanao.
In the power of the Holy Spirit.
Katika nguvu za Roho wako.
Let darkness be destroyed.
Wacha giza iharibiwe.
Let your light shine upon the earth.
Nuru yako iangaze hapa duniani.
Let your light shine upon the nations.
Nuru yako iangaze kwa mataifa.
Let your light shine upon families.
Nuru yako iangaze kwa familia.
Let your light shine upon your people.
Nuru yako iangaze juu ya watu wako.
And let darkness give way in the name of Jesus.
Na wacha giza ipishe kwa jina la Yesu.
We give you worship and we give you praise.
Twakupa sifa na utukufu.
Minister to us, O God, for we are listening to your voice.
Tuhudumie e Bwana, maana tunasikia sauti yako.
In Jesus' precious name we pray.
Kwa jina safi la Yesu tumeomba.
Amen.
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 May the Lord be glorified.
Mungu na atukuzwe.
Thank you for leading us in that powerful session of worship. May the Lord bless you.
Asanteni kutuongoza kwa kipindi hicho cha kuabudu. Mungu awabariki.
We welcome you to the session of hearing the word of God
Na wakaribisha kwa kipindi cha kusikia neno la Bwana
and prayer in a short time.
na maombi kwa muda mfupi.
I will not take a long time, but I want you to be with me. Invite your friends, invite your family members.
Sitachukua muda mrefu, lakini ningetaka uwe nami. Alika ndugu zako, alika pia na marafiki zako.
The word of God is life.
Neno la Mungu ni uhai.
And though the church is closed,
Na hata kama makanisa yamefungwa,
the word of the Lord is not in chain.
neno la Mungu halijafungwa kamwe.
When you read Jeremiah chapter 32,
Ukisoma Yeremia 32,
you see the word of the Lord came to Jeremiah.
utaona neno la Bwana likamjia Yeremia.
The word that came to Jeremiah from the Lord in the 10th year of Zedekiah, king of Judah, which was the 18th year of Nebuchadnezzar. For the For then the kings of Babylon's army besieged Jerusalem, and Jeremiah the prophet was shut up in the courts of a prison which was in the king of Judea's house. But when you read chapter 33, Jeremiah is in prison.
Ukisoma 33, Yeremia ako gerezani.
The word of the Lord came to Jeremiah when he was in prison, or the time that he was locked up in prison.
Neno la Mungu likamjia Yeremia wakati alikuwa amefungiwa gerezani.
But in chapter 33, the Bible says, moreover, the word of the Lord came to Jeremiah a second time,
Zaidi neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili
while he was still shut up in the courts of the prison, saying,
wakati amefungwa katika gereza likisema,
thus says the Lord who made it,
asema Bwana aliyefanya,
the Lord who formed it to establish it, the Lord is his name.
aliyeiunda akaidhabiti, na Mungu ndiyo jina lake.
Call to me and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know.
Niite mimi na nitakuitika, nikuonyeshe mambo makubwa ambayo hauyajui kuyahusu.
I know there are many things that can discourage and frustrate us.
Najua kuna mambo mengi ya kutuvunja moyo, ya kutudunisha,
But I want to tell you the word of the Lord has not been locked.
lakini niwaambieni kwamba neno la Bwana halijafungwa minyororo.
The word of the Lord is not in chains.
Neno la Mungu halijafungwa minyororo.
Jeremiah was in chains.
Yeremia alikuwa amefungwa gerezani.
But the word of the Lord came to him a second time.
Neno la Mungu likamjia mara ya pili.
When it came to him the first time,
Lilipomjia mara ya kwanza, hata kama alikuwa gerezani,
though he was in prison, God gave him ability to buy lands.
Mungu akampa uweza wa kununua mashamba.
God says to him once again, lands and houses and buildings will be bought in this land.
Mungu anamwambia mara tena, mashamba, manyumba yatanunuliwa katika eneo hili.
The word of the Lord has ability to raise anybody,
Neno la Mungu linaweza tosha wa kumuinua mtu yeyote,
no matter the circumstances of their lives.
hata kama hali za maisha.
The word of God is not in chains.
Neno la Mungu halijafungwa.
And the word of the Lord will come to you again and again.
Mungu litakujia tena na tena.
My prayer this morning for everyone hearing my voice
Ombi langu kwenu ambao mwasikiza neno hili
is that your ability to hear God will not be in chains.
ni ya kwamba uweza wa kumsikia Mungu utakuwa umefungwa minyororo.
Though Jeremiah was in prison,
Hata kama Yeremia alikuwa gerezani, Mungu akamlisha kwa neno lake, akanunua mashamba, akanunua manyumba kwa neno la Mungu.
God supplied by his word. He bought houses. He bought lands by the word of God. And even in chains, the word of God came again.
Na hata gerezani neno la Bwana likamjia tena.
May the word of the Lord come to you in your situation
Neno la Mungu na likujie katika hali zako,
and raise you to a higher ground.
kuinue mahali pameinuka
May the word of the Lord get you out of discouragement
moyo,
and raise you to a place of courage and progress.
na likuweke mahala pa kusonga mbele na kuendelea.
May the word of the Lord raise you from the point of sickness
Neno la Mungu likuondoshe katika hali ya magonjwa,
and bring you to the place of health.
likulete mahala pa afya.
May the Lord, by his word, raise you from the point of death
Mungu kwa neno lake akuinue toka kwa wafu,
and bring you to a place of life eternal.
akuingize mahala pa milele.
Oh, in the beginning was the Word.
Mwanzo alikuwa
The Word was with God, and the Word was God.
neno, lilikuwa na Mungu, neno lilikuwa Mungu.
He was with God from the beginning.
Kuwa na mwanzo.
The Word is the light of man.
Neno ndio mwanga wa wanadamu, anaangaza katika nuru na giza haiwezi simama tena.
He shines in darkness, and darkness cannot comprehend it. No matter the kind of caging you may feel like you are in,
Hata kama kifungo unaweza jihisi uko ndani,
may the word of the Lord come to you again
neno la Mungu likujie tena,
and raise you to a higher ground.
likuinue mahala pameinuka.
The word of the Lord came to Ezekiel.
Neno la Mungu likamjia Ezekieli,
He was lifted by the Spirit of God when the word of the Lord came to him.
akainuliwa na Roho wa Bwana wakati neno lilimjia.
And today, in the name of Jesus, by his word, your situation must change.
Na leo kwa jina la Yesu, kwa neno lake, hali zako lazima zibadilike kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let me continue with the power of the praying church.
Wacha niendelee kuongea kuhusu nguvu za kanisa linaloomba.
And for a short time, I I bring this one point, then we pray.
Na kwa muda mfupi nilete hii point moja kisha tuendelee kuomba.
We have said many things about the power of a praying church.
Tumesema mambo mengi kuhusu kanisa linaloomba,
And the grace to pray is upon us as a church.
na neema ya kuomba iko juu yetu kama kanisa.
So to move on from where we left, the power of a praying church brings the manifestation of the sons of God.
Na kwa hivyo kuendelea mahali tuliachia, kanisa linaloomba linaleta dhihirisho ya wana wa Mungu,
Kingdom sonship.
kwa ule wana wa Mungu.
You cannot remain in the place of prayer
Hauwezi kaa mahala pa maombi
and you don't manifest your position as a son of God.
wala usionyeshe sehemu yako kama mwana wa Mungu.
God desires that this creation,
Mungu anatamani kwamba maumbile haya, ya kwamba ulimwengu wa sasa
that this present world will see the glory of God
utauona utukufu wa Mungu
through the manifestation of mature sons of God.
kupitia dhihirisho ya wana wa Mungu waliokomaa.
God builds through sonship.
Mungu anajenga kupitia wana.
Even now he wants to rebuild what has fallen through sonship.
Hata sasa anataka kujenga kile kimeanguka kupitia wana.
He desires to rebuild what has been broken down through sonship.
Anatamani kujenga kile kimevunjwa kupitia wana.
He desires to release the wisdom.
Anatamani kuachilia hekima.
He desires to release the ability.
Anatamani kuachilia uweza.
He desires to release the grace.
Anatamani kuachilia neema.
He desires to release the capacity to build again.
Anatamani kuachilia uweza wa kujenga tena.
And building can only be done through manifestation of the sons of God.
Na kujenga kunafanyika kupitia dhihirisho ya wana wa Mungu.
When the devil destroyed everything in the beginning of time,
Wakati adui aliharibu kila kitu pale mwanzo,
God brought it together again
Mungu akaileta pamoja tena
by the manifestation of his Son.
kupitia dhihirisho ya wana.
In 1 John chapter 3 verses 8,
Katika Yohana wa kwanza 3:8,
the Bible says, he that committed sin
Biblia yasema yule aliyeasi ni wa shetani,
is of the devil, because the devil has sinned from the beginning.
kwa maana shetani ameasi tangu mwanzo.
For this reason, the Son of God was to destroy the works of the devil.
Kwa sababu hii mwana wa Mungu akadhihirishwa, akaziharibu kazi zote za shetani.
The reason why the sons are manifested
Sababu ya wana kudhihirishwa
is that the works of the devil might be destroyed.
ni ya kwamba kazi za shetani ziharibiwe.
And when the church prays, there is true manifestation of sonship.
Na wakati kanisa linaomba, kuna ule udhihirisho wa kweli wa wana.
In the name of Jesus, I pray that we will manifest the sons.
Kwa jina la Yesu naomba tudhihirishe wana,
Sons in the kingdom of God.
wana katika ufalme wa Mungu,
And sons of God in your local assembly.
wana katika mahali ambapo unashiriki, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In Romans chapter 8 verses 18.
Katika Warumi 8:18,
Romans chapter 8 verses 18.
Warumi 8:18,
The Bible says, for I reckon that the suffering of this present time
Biblia inasema maana natambua mateso ya muda wa sasa
is not worth comparing with the glory that will be revealed.
haiwezi kalinganishwa na utukufu utakaodhihirishwa.
And the glory is revealed in us.
Na utukufu unadhihirishwa kwetu.
The glory is revealed for us and through us.
Utukufu ni wetu na ni kupitia sisi.
I consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed in us.
Naona mateso ya sasa haiwezi linganishwa na utukufu utakaofunuliwa kupitia sisi.
For creation wait in eager expectation
Maana maumbile yagojea kwa shauku kubwa
for the sons of God to be revealed.
kule kudhihirishwa kwa wana wa Mungu.
When the church prays, there is manifestation of sonship.
Wakati kanisa linaomba, kuna kule kudhihirishwa kwa wana.
The hope of families, the hope of the business people, the hope of Governments, the hope of those who think they are wise,
Tumaini la familia, tumaini la wana biashara, tumaini la serikali, tumaini la wale wajiona wenye hekima,
or the hope of this time and our generation.
tumaini la wakati wetu
It is hidden in the manifestation of the sons of God.
imefichika katika ule udhihirisho wa wana wa Mungu.
When the sons manifest, creation will be liberated.
Wakati wana watadhihirisha, maumbile yatawekwa huru.
When the sons manifest, solutions will be found.
Wana ukidhihirika, jawabu zitakuwa.
When the sons manifest, hope will be seen again in our time.
Wana ukidhihirika, tumaini laonekana tena siku zetu.
Verses 20, the Bible says, for the creation was subjected to frustration,
Mstari wa 20 maandiko yanasema, maana maumbile yalikuwa yateseke,
not by its own choice, but by the will of the one who subjected it in hope.
sio kwa chaguo lao, lakini kwa nia ya yule aliyeiweka kwa tumaini.
In hope.
Kwa tumaini.
For we know.
Maana twajua.
Let's move together.
Twende
For verses 22.
mstari wa 22.
For we know that the whole creation has been groaning
Maana twajua maumbile yote yamekuwa yakilia
as in the pains of childbirth,
kama ule utungu wa kupata mtoto
right up to this present age.
mpaka wakati wa sasa.
Not only so, but we ourselves, who are the first fruit of the Spirit,
Na sio vile tu, lakini sisi wenyewe ambao ndio malimbuko wa Roho
groan inwardly
twalia ndani yetu
as we wait eagerly for the adoption of sons
tukigojea kwa shauku ule udhihirisho wa wana
and the redemption of our bodies.
na ukombozi wa miili yetu.
For in this hope we are saved.
Maana kwa tumaini hili tumeokolewa.
But hope that is seen is not hope at all.
Tumaini tuonayo sio tumaini.
Who hope for what he already has?
Ni nani anayetumai yale ambayo ako nayo?
But if we hope for what we do not yet have,
Lakini tukitumainia yale hatuna,
we wait for it patiently.
twakuwa na subira.
In the same way, the Spirit helps us in our weakness.
Na njia hiyo Roho atusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui namna ya kuomba
For we do not know how to pray or what we ought to pray for.
ama itupasavyo kuomba,
But the Spirit himself intercedes for us with groans that words cannot express.
lakini Roho aomba na alia ndani yetu kwa maneno hatuwezi elezea.
When the church prays, true sonship is manifested.
Kanisa likiomba, uwana wa kweli unadhihirika.
And in the name of Jesus, we pray that the sons of God will manifest in power.
Kwa jina la Yesu twaomba wana wa Mungu wadhihirishe nguvu.
The sons of God will manifest to become the solution of our time.
Wana wa Mungu wadhihirishe wawe jawabu ya siku zetu.
You are the hope of the family that you are born.
Wewe ndiwe tumaini la familia mahali umezaliwa.
You are the hope of the people of the creation that is groaning.
Wewe ndiye tumaini la watu kwa wale ambao wanaomboleza.
That's why you must manifest now in power.
Na ndio sababu lazima udhihirishe sasa kwa nguvu.
And I call the sonship in you
Naita uwana ndani yako
to begin to manifest in the name of Jesus.
ikadhihirike kwa jina la Yesu.
We carry the hope of this generation.
Tuko na tumaini la kizazi hiki.
We carry the hope of those who are subjected to frustration and affliction. We carry their hope.
Tuko na tumaini ya wale ambao wameteswa na kukandamizwa. Sisi ndio tuko na jawabu lao.
The manifestation of the sons of God
Udhihirisho wa wana wa Mungu
carries the hope of those who are in darkness.
imebeba nuru ya wale walio kwa giza.
Carries the hope of those who have been blinded by the God of this world.
Imebeba tumaini ya wale ambao wamepofushwa na Mungu wa ulimwengu huu.
For this reason, the sons are manifested,
Kwa sababu hii wana wanadhihirishwa,
that the works of the devil might be destroyed.
hivi kazi za shetani ziharibiwe.
Can I declare in the name of Jesus that wherever you are, the works of darkness will be destroyed.
Nitangaze kwa jina la Yesu, mahali ulipo kazi za giza ziharibiwe.
The works of darkness that is killing people prematurely, we That work is destroyed.
Kazi za shetani za kuangamiza watu kabla ya wakati twatangaza zimeangamizwa.
The work of darkness that is afflicting and tormenting the souls of men, we declare that work destroyed today in the name of Jesus.
Kazi ya giza na ya shetani ambayo inaangamiza watu kabla hawajafikia twaiharibu.
Oh, let sons arise.
Leo wacha wana wainuke,
Let sons of the kingdom manifest
wana wa ufalme wadhihirishe kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. The scripture says, thank you, Father.
Maandiko yanasema, asanti Bwana.
In Ephesians chapter 3, verses 9.
Katika Waefeso 3:9,
And we make all men see what is in the fellowship of the mystery,
na tuwafanya uwazi wa wapendwa waone mambo yaliyofichika
which from the beginning of the world has been hid in God,
ambayo tangu mwanzo wa dunia yamefichika katika Mungu
who created all things by Jesus Christ,
aliyeviumba vyote kupitia mwanaye Yesu,
to the intent that now unto the principalities and powers in the heavenly places
kwa hekima na kwa mamlaka ambayo iko katika siku zetu,
might be known by the church,
ikajulikane kwa kanisa
to the principalities and powers in the heavenly places, the manifold wisdom of God,
kwa mamlaka na kwa nguvu hiyo hekima dhahiri ya Mungu,
according to the eternal purpose which is purposed in Christ Jesus our Lord.
kulingana na kusudi la Mungu ambayo limefichika katika Kristo Bwana wetu.
We have the testimony of the mystery of Christ Jesus,
Sisi ndiyo shuhuda ya siri iliyo ndani ya Yesu,
that God from the beginning of time,
ya kwamba Mungu tangu mwanzo nia yake
his intention was to manifest his sons, was to manifest the church in power,
ilikuwa adhihirishe wana wake, ilikuwa adhihirishe kanisa kwa nguvu
and to make known his manifold wisdom
na kutambulisha nguvu zake kuu
to principalities and powers and rulers of darkness.
kwa mamlaka na watawala wote wa giza.
And this is his eternal purpose
Na hii ndiyo kusudi la milele
that he purposed for us in Christ Jesus.
alionayo ndani ya Yesu.
Today we declare in the name of Jesus the manifestation of the sons of God.
Leo twatangaza kwa jina la Yesu kudhihirika kwa wana wa Mungu.
Wherever you are, I want you to say with me, this is my time to manifest
Mahali uliposema nami, huu ni wakati wangu wa kudhihirisha
sonship in God's kingdom.
wana katika ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. This is the hour to manifest sonship.
Hii ndio risala kuonyesha wana,
It is the hour to manifest the sons of God.
ndio wakati wa kuonyesha wana wa Mungu.
The Bible says creation has been waiting for the manifestation
Biblia inasema maumbile yamesubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu.
of the sons of God. God builds through sonship.
Mungu anajenga kupitia wana.
Great ministries are built through sonship.
Huduma kubwa zinajengwa kupitia wana.
They are not built through friends.
Haijengwi kupitia marafiki,
They are not built through members.
haijengwi kupitia washiriki.
Great works are built through sonship.
Kazi kubwa inajengwa kupitia wana.
Great families are established on the foundation of sonship.
Familia iliyo na nguvu yathibitishwa juu ya wana.
Kingdoms grow and thrive by sonship.
Falme zinakuwa na kuendelea kupitia wana.
And the kingdom of God is built and established by sons.
Na ufalme wa Mungu unajengwa na kuthibitishwa na wana, wana waliokomaa wa Mungu.
Mature sons of God. That's why when Jesus came, he came as a son.
Ndio sababu Yesu alipokuja alikuja kama mwana.
And he says all that believes in him,
Anasema wote walioamini ndani yake anawapea nguvu kufanyika wana wa Mungu.
they are given power to become the sons of God. The kingdom of God is built through sonship.
Ufalme wa Mungu unajengwa kupitia wana.
Let me say a few things that equal sonship in the kingdom,
Wacha niseme mambo kadhaa ambayo ni sawasawa na wana,
so that you can begin to manifest as a son in power
ili ukaanze kuthibitisha na nguvu kama mwana kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Number one, sonship equals honor.
Ya kwanza, uwana ni sawasawa na heshima.
You cannot manifest as a son of God
Hauwezi onyesha ama uthibitishe kama mwana
or as a son in your local assembly,
ama kama mwana kwa kusanyiko lako,
as a son born where you fellowship,
Mwana mahali umezaliwa,
as a spiritual son of your father,
mwana wa kiroho wa baba yako,
if you don't have honor.
kama ahuna ile heshima.
Malachi chapter 1 verse 6.
Malaki 1 mstari wa 6, Biblia yasema
The scripture says, a son honors his father,
mwana anamheshimu baba yake
and a servant honors his master.
na mtumwa anaheshimu bwana wake.
If I am a father, where is the honor due to me?
Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu ipo wapi?
If I am a master, where is the respect due to me?
Kama mimi ndiye bwana wenu, heshima yangu iko wapi?
Says the Lord Almighty.
Asema Mungu mkuu.
Sonship equals honor.
Wana ni sawasawa na heshima.
If there is no honor in our hearts
Kama hakuna heshima moyoni
for God who called us,
ya Mungu aliyetuita,
then we cannot manifest sonship.
basi hatuwezi thibitisha wana.
If there is no honor for his word,
Kama hakuna heshima ya neno lake,
if there is no honor for his altar,
kama hakuna heshima ya madhabahu yake,
if there is no honor for what he honors,
kama hakuna heshima kwa kile ambacho anaheshimu,
you cannot manifest sonship.
hauwezi thibitisha wana.
Sonship equals honor.
Wana ni sawasawa na heshima, na kanisa linaloomba
And a praying church must get back to the place of honor
lazima irejee mahali pa heshima,
so that they can manifest sonship.
hivi waonyeshe wana.
Jesus honored his father.
Yesu alimheshimu baba yake.
He said, I do what I see my father do.
Anasema nafanya kile naona baba akifanya.
He had courage to say, Father, I have glorified you.
Alikuwa na ujasiri wa kusema, Baba, nimekutukuza,
I have honored you among men.
nimekuheshimisha mbele ya wanadamu, sasa nitukuze.
Now glorify me. When there is no honor, there is no sonship.
Wakati hamna heshima hakuna uwana,
Even in the kingdom, even in the house where you fellowship.
hata katika ufalme na mahali ambapo unashiriki.
If there is no honor, there is no sonship.
Kama hamna heshima hakuna uwana.
And today, in the name of Jesus, the sons must begin to manifest
Na leo kwa jina la Yesu, wana lazima wathibitishe
by bringing back true honor for God.
kwa kurejesha heshima ya kweli kwa Mungu.
God says to the house of Eli,
Mungu anasema kwa nyumba ya Eli, na waheshimu wanaoniheshimu,
I honor those that honor me, and those who despise me, they will be lightly esteemed.
wale wanaonidunisha watachukuliwa kwa urahisi.
He said, I have made a covenant.
Anasema nimefanya agano,
I made a covenant with your house and with your father's house,
nilifanya agano na nyumba yako na nyumba ya baba yako,
that you will be priest for me forever.
ya kwamba utakuwa kuhani milele,
But now far be it from me,
lakini na iwe mbali nami, asema Bwana,
says the Lord, for those who honor me, I will honor.
maana wanaoniheshimu nitawaheshimu,
And those who despise me, they will be lightly esteemed.
wanaonichukulia duni watachukuliwa duni pia.
1 Samuel chapter 2, verses 30.
Samueli wa kwanza 2:30.
Those who honor me, I will honor.
Wanaoniheshimu nitawaheshimu.
Therefore the Lord God of Israel declares,
Na kwa hivyo Mungu wa Israeli asema,
I promise that your house and the house of your father
niliahidi kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako
would minister before me forever.
watahudumu mbele zangu milele.
But now the Lord declares, far be it from me.
Lakini Bwana yuasema, iwe mbali nami,
For those who honor me, I will honor.
maana wanaoniheshimu nitawaheshimu,
But those who despise me will be disdained.
wanaonichukulia kwa urahisi watachukuliwa kwa urahisi,
They will be lightly esteemed.
watadunishwa,
They will be counted as if they are not there.
watahesabiwa kama hawapo.
Sonship equals honor.
Wana ni sawasawa na heshima.
And in the name of Jesus, in our nation, to whoever is hearing my voice, we declare manifestation of the sons of God.
Na kwa jina la Yesu, kwa taifa letu, wanaosikia sauti yangu, twatangaza dhihirisho ya wana wa Mungu,
And they will manifest by bringing great honor
wathibitishe kuonyesha heshima kuu,
and demonstrating honor to God
waonyeshe heshima kwa Mungu
in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Honor can make God change his mind.
Heshima inaweza fanya Mungu abadili mawazo yake.
Where he is honored, he manifests his power.
Mahali anaheshimiwa, anathibitisha nguvu zake.
Where he is honored, he manifests his glory.
Mahali anaheshimiwa, anaonyesha utukufu wake.
Where he is honored, he raises people from glory to glory.
Mahali anaheshimiwa, anainua watu toka utukufu hadi utukufu.
He said, I promised but I have changed my mind because you have dishonored me.
Anasema niliahidi, lakini nimebadili mawazo, kwa maana hakuna heshima kwenu, hamtaheshimiwa.
You will not be honored. Say, for those who honor me, my Father will honor them.
Maana wanaoniheshimu Baba yangu atawaheshimu.
I pray that honor will come back as the sons of God are manifesting
Naomba heshima irudi kama wana watathibitisha siku zetu kwa jina la Yesu.
in our time in the name of Jesus. Let there be manifestation.
Pawe na uthibitisho, pawe na uthibitisho,
Manifestation of sons. Manifestation of true sonship in the kingdom of God.
pawe na uthibitisho wa wana wa kweli katika ufalme wa Mungu, katika kanisa lako, ukawe mwana wa kweli, uthibitishe kama mwana kwa jina la Yesu, kwa kuonyesha heshima, heshima
In your local assembly, may you become a true son. Manifest as a son in the holy name of Jesus by demonstrating honor. Honor in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asanti Bwana, asanti Bwana,
Thank you, Father. Thank you, Father.
asanti Bwana.
A son honors his father.
Mwana anaheshimu baba yake,
A servant honors his master.
mtumishi anaheshimu bwana wake.
If I am your father,
Kama mimi ndiye baba yenu, basi heshima yangu iko wapi?
where is my honor? How many know that honor
Wangapi wanajua kwamba heshima sio maneno tu?
is not just words? Honor is a life.
Heshima ni namna ya maisha.
Honor for God is a lifestyle.
Heshima kwa Mungu ni namna ya maisha.
Jesus declared that these people honor me with their tongue,
Yesu akasema watu hawa waniheshimu na midomo yao,
but their hearts are far away from me.
lakini mioyo iko mbali nami.
Honor flows from the heart.
Heshima yatoka moyoni.
People who give God lip service,
Watu wanaompa Bwana ibada ya mdomo,
but their hearts carries no honor.
lakini mioyo hamna heshima.
There are people who give their pastors, their fathers in the Lord, lip service,
Kuna watu ambao wanawapea baba zao wa rohoni ile ibada ya mdomo,
but there is no flow of honor from the heart.
lakini hakuna ile heshima itokayo moyoni.
True sonship equals honor.
Wana wa kweli ni sawasawa na heshima.
Number two, so that we pray, we will continue on Sunday.
Cha pili, ili tuombe, tutaendelea Jumapili.
Sonship equals
Wana ni sawasawa
living for the pleasure of the Father.
na kuishi kumfurahisha Bwana.
Sonship equals living to please the Father.
Wana ni sawasawa na kuishi kumfurahisha Bwana.
It's living for the glory of your Father.
Ni kuishi kwa utukufu wa Baba.
In Luke chapter 3, verses 33, verses 22, sorry.
Katika Luka 3:22
The Bible says, and the Holy Ghost descended in a bodily shape,
Biblia yasema na Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa mwili kama jiwa,
like a dove, and a voice came from heaven.
na sauti ikasikika mbingu, wewe ndiye mwanangu nimpendaye,
You are my son, whom I love. With you I am well pleased.
kwako wewe nafurahishwa nawe.
The voice came from heaven concerning Jesus, who manifested true sonship.
Sauti ikatoka mbingu kuhusu Yesu aliyedhihirisha wana wa kweli.
He did not live for his own pleasure.
Hakuishi kujifurahisha yeye,
He lived for the joy of his Father.
aliishi kwa furaha ya baba yake,
He lived for the pleasure of his Father.
aliishi kumpendeza baba yake.
He said, this is my son.
Anasema huyu ni mwanangu, wewe ni mwanangu ambaye nampenda, ambaye napendezwa naye.
You are my son, in whom I love. With you I am well pleased. True sonship in the kingdom of God manifest when we stop living for ourselves
Wana wa kweli katika ufalme wa Mungu unadhihirika wakati hatuishi kwa ajili yetu,
and we begin to live for the pleasure of the one who called us.
na tunaishi kwa kumpendeza yule ambaye alituita.
We begin to live for the joy and for the love of the one who ordained us and called us into the kingdom and to kingdom service.
Tunaishi kwa upendo na kwa furaha ya yule ambaye alitutia mafuta na akatuita katika wito huu wa ufalme.
You live a life that is making your father glad.
Unaishi maisha ambayo yampendeza Bwana.
You do things that you make your father glad.
Unafanya mambo yatakayompendeza Baba.
You carry a lifestyle that you make your father happy.
Unaishi namna ya maisha ambayo yampendeza.